Sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri ya Mapito Yangu. Kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Margaret alikuwa Dar es Salaam tayari na aliona alale pale pale kwenye kibanda cha mama ntilia mara baada ya mama huyo kufunga. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Hii ni simulizi nzuri fupi inaitwa Mapito Yangu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Patricia Anthony. Nambari zake ni 0676 604 830. Maisha yangu yakawa ni hayo. Nikawa nazurura tu na begi langu kila kona. Usiku narudi pale pale kulala. Nilifanikiwa kuomba kazi za kuosha vyombo kwa huyo mama. Mshahara ulikuwa ni chakula tu, lakini sikuwa nimemwambia kwamba sina pa kuishi. Mwezi mmoja ulipita. Asubuhi na mapema mama lishe wa ile sehemu niliyokuwa nalala alifika na kunikuta niko nimelala. Ukweli siku hiyo nilihisi kuumwa sana. Nilishindwa kabisa kuamka mapema na kisha alishangaa. Akaniuliza tu yule mama, mbona kama umelala hapa hapa vipi tena? Sikumjibu kitu. Nilikuwa natetemeka tu. Hakuwa na yama, akamwachia mfanyakazi mwingine na kunipeleka mimi hospitali. Nilipokuwa sawa nikamueleza kila kitu kuhusu mimi. Akanilaumu sana kwamba ni kwa nini siku zote nilikuwa simwambii. Lakini usijali sana, utaenda kuishi kwangu, lakini mimi naishi na wifi zangu pamoja na mama mkwe wangu. Nashukuru sana mama, Mungu akubariki sana. Nilianza kuishi kwa huyo mama. Kwa siku chache nilizoishi pale, niligundua kwamba yeye yule mama alikuwa hapatani na ndugu wa mume wake, yani walikuwa wanamchukia sana. Nikawa bega kwa bega na yule mama tu. Walikuwa wananishukia pia na mimi, lakini yule mama alienjoy sana uwepo wangu pale. Usiku sana mume wa yule mama nilimsikia akiwa anampiga sana mke wake. Sote tuliamka. Alimpiga sana, alimtoa mpaka pale sebuleni akiwa mtupu kabisa. Wifi zake pamoja na mama mkwe wake wakiwa wanacheka. Nilimkimbilia na kisha kumkumbatia haraka yule mama. Nikastukia mkanda ukitua mgongoni mwangu ambao ulipaswa umpate yeye. Mage mwanangu, umeumia? Umeumia mwanangu? Aliniuliza vile yule mama, utadhani kwamba yeye hakuwa na maumivu wakati hadi damu zilikuwa zinamtoka yeye. Mwanamke gani wewe uliziki? Nimekufungulia mgao, unaingiza pesa nyingi, lakini bado unaniibia kweli? Mimi sijachukua pesa jamani. Naomba niamini mume wangu, mimi sijachukua pesa. Na tena usizungumze, nitakuja nikuue wewe. Kwani huko chumbani tunaishi wangapi kama sio mimi pamoja na wewe? Ndio, ni kweli kabisa mume wangu. Lakini kabla hatajamaliza kapigwa mkanda mwingine ambao ulitupata sote, mimi pamoja na yeye. Ndipo nilikumbuka kwamba bibi, yani mama mkwe wake wa huyo mama, alikuwa ameingia kiwiziwizi kwa muda chumbani kwa mwanae na kutoka na bahasha. Bila kufikiria nikasema tu, baba, bibi ndio amechukua pesa zako ambazo unasema kwamba mama ameiba. Bibi aling'aka kwa hasira sana huku akiwa analia pale pale. Jamani, mimi nawezaje kuingia chumbani kwa mkamwana wangu nikaiba pesa? Nawezaje jamani? Shangazi mdogo alidakia pale pale. Kaka, subiri kwanza. Mama hajachukua pesa kabisa. Lakini huyu Mage ndo alichukua akasema kwamba ametuma na wifi. Mimi nikachukua na kisha kumpatia mama. Bila kupata ukweli, yule baba alianza kutupiga hovyo hovyo mimi pamoja na mama. Mikanda ilikuwa na maumivu ambayo hayakuwa yanaelezeka kabisa. Sasa nyinyi wawili, sasa unatakiwa kuchagua mambo haya mawili. Uondoke na huyo mtoto ama aondoke yeye, maana nakutia ujinga tu hapa ndani. Lakini mume wangu ataenda wapi huyo mtoto jamani? Kwani wewe ndio ulimzaa? Na tena aondoke sasa hivi hapa. Jamani, saa 8 usiku ataondokaje mume wangu? Yule baba alianza kumpiga yule mama mateke na mangumi akidai kwamba alikuwa amekuwa jeuri. Sikutaka mjadala. Nikainuka na kisha kuchukua begi langu, nikamwaga mama na kisha kuondoka nikimwacha akiwa analia, sijui kabisa ananisaidia vipi. Ilikuwa ni maeneo yake mara mwisho. Nilitembea kwa uoga mpaka barabarani. Nilikuwa naendelea kuugulia maumivu ya mikanda ambayo nilikuwa nimepigwa, lakini ghafla kukatokea vijana wawili. Mmoja akasema, hoya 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 hoya, cheki kidemu kile kinatembea sasa hivi aisee. Wakawa wananiangalia sasa. Leta begi hilo faster. Niliwapa kwa wasiwasi. Haya, kimbia. Niligeuka kusudi niondoke. Hebu subiri, subiri, subiri. Sogea hapa. Nikawa naogopa sana. Akanivuta mkono kwa nguvu na kisha kuzungumza.
Oya jamaa yangu, sikana tufaa kwa showtime kabisa, akasura kaone kabisa mwanangu. Hamna haja ya kwenda kuwanunua kwa wakati wa bure bure, yupo hapa. Wewe tunataka ushirikiano basi. Ukileta ubishi utaumia. Nilikuwa najijibia tu mwenyewe katika moyo wangu. Siwezi kuwa nyama yenu kirahisi kama hivyo. Nilimng'ata yule ambaye alikuwa amenishika mkono na kuanza kukimbia ovyo ovyo sana. Na huko nilikuwa nageuka nyuma kuona kama wanakuja ama hawaji. Vile tunageuka mbele tena nikaona gari linakuja kasi mbele yangu. Nilifumba macho kwa mikono nikiwa napiga kelele. Nilikuja kushtuka nikiwa kwenye chumba kikubwa na kizuri, yani furu kiyoyozi. Nilikuwa nimelala kwenye bonge la kitanda. Kichwani nilikuwa nina bandage. Ndipo nikajua kwamba kumbe lile gari kule njiani lilikuwa limenigonga. Madam ameamka, aliita vile mdada ambaye alikuwa amevalia nguo za mhudumu wa hospitali, yani nesi. Dakika chache akaingia mwanamke mtu mzima. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mtu na pesa zake kutokana na mavazi ambayo alikuwa amevaa, na hata muonekano wake pia alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mwenye pesa. Alisogea mpaka pale ambapo nilikuwepo. Alikaa pembeni yangu na kisha nikamsalimia. Shikamoo. Marhaba, unajisikiaje? Sikumjibu. Nilibaki tu namwangalia na kisha akaendelea kuzungumza. Samahani binti, sijui unaitwa nani? Alikuwa anaonekana alikuwa ni mwanamke mstaarabu sana na mwenye busara mno. Nilitabasamu na kisha kumjibu. Mimi naitwa Margaret. Oh, jina zuri sana kama ulivyo mzuri wewe mwenyewe. Margaret, mimi naitwa Madam Sarma. Na hapa ni nyumbani kwangu, na juzi usiku nilikugonga na gari bahati mbaya. Nikakuchukua kwa ajili ya matibabu, na naweza kupata namba za wazazi wako? Aliponiuliza vile nikajikuta machozi yakinitoka kwa kumwambia mimi sina wazazi na wala sina popote ambapo naweza kuishi. Bora ungeniacha tu barabarani nife tu, ingekuwa ni afadhali kwangu. Basi akanibembeleza sana na kuniahidi kwamba atanilea. Nilifurahia sana mara baada ya kuona kwamba nilikuwa nimepata msaada. Mara baada ya wiki moja kupita huku matibabu yakiwa yanaendelea, na nilikuwa sijawahi kabisa kutoka nje ya chumba kile. Akaja Madam Sarma akiwa ameongozana na msichana ambaye sikumjua kabisa, lakini alikuwa ni mzuri sana. Alikuwa anaonekana kunipita umri mbali kabisa. Hujambo Margaret? Sijambo madam, shikamoo. Marhaba. Sasa leo unatakiwa kuanza mazoezi kusudi afya yako ikae sawa sawa, na utakuwa na dada hapa anaitwa Zuhura. Basi utambulisho ule ulipoisha, madam aliondoka na kuniacha mimi nikiwa na Zuhura. Nikaletewa nguo nzuri na kubadilisha. Nilipendeza sana na kisha nikatolewa mpaka nje. Ilikuwa ni nyumba kubwa sana, maana kutoka chumbani kwangu mpaka sebuleni kulikuwa na ngazi kama 4 hivi. Nilifika sebuleni na kisha kushangaa sana kuona kwamba kulikuwa na wasichana wengi wapatao kama 10 na kitu hivi. Wote walikuwa wamependeza sana. Niliwasalimia wote kwa pamoja, waliitikia tu wakiwa na tabasamu. Nilitolewa mpaka nje nikiwa na dada Zuhura. Kulikuwa na bonge la swimming pool, bustani nzuri ya maua. Niliwaona wanaume watano walioshiba sana na mavazi yao yalinifanya nijue kwamba wale walikuwa ni mabodyguard. Dada, mbona mpo wengi sana sasa? Niliuliza vile, lakini Zuhura hakunijibu. Akanitembeza kuzunguka nyumba nzima. Tulifika mahali fulani kulikuwa na majani mazuri sana na kisha alizungumza. Tunaweza kupumzika hapa sasa. Sikupinga. Nilikaa chini nikibaki nikiwa namwangalia tu. Alikuwa ni mrembo sana Zuhura. Margaret, sikiliza. Usije ukazungumza maneno yoyote kuhusu hii nyumba. Sawa, usijali dada. Lakini mama yenu ana roho nzuri sana. Usije ukaisifia 100 mbovu ukaiacha 50 nzima. Sikumuelewa kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani. Nilibaki nikiwa nimemtumbulia tu macho. Sikiliza Margaret. Huyu sisi sio mama yetu kabisa. Kwanza yeye hana hata mtoto mmoja. Na kwa huruma sana wewe umekuwa ni mdogo sana. Sijakuelewa kwa nini unanionea huruma kiasi hicho. Ni story ndefu sana Margaret. Lakini subiri nikwambie kitu. Hapa unapopaona hapa, namaanisha hapa tulipokaa hapa, ndio sehemu pekee ambayo hamna kamera katika nyumba nzima. Lakini kwingine kote nyumba nzima ina kamera. Kwa hivyo usije ukazungumza zungumza ovyo, sawa? Dada Zuhura akanieleza mambo mengi sana kuhusu nyumba ile. Ndipo sasa niligundua kwamba kumbe kulikuwa kuna kuuzwa. Yaani alikuwa anakuja mwanaume pale anamchukua msichana mzuri halafu anaenda kulala naye na pesa anachukua madam. Lakini pia niligundua kwamba kulikuwa kuna kuingia tu, lakini kulikuwa kuna kutoka. Roho iliniuma sana, hasa nikiangalia umri wangu ulikuwa ni mdogo na Nami nikamweleza kila kitu kunihusu mimi Zuhura, akaahidi kwamba atanisaidia. Miezi miwili ilipita huko nikiwa nimemzoea sana dada Zuhura tu, kwa sababu wasichana wengine nilikuwa siwaamini kabisa. Walikuwa naonekana tu walikuwa wanafurahia maisha kama yale. Kipindi hicho nilipona kabisa. Nilikuwa nimeshaanza kupendezeshwa kwa mavazi pamoja na vipodozi. Nilikuwa nimekaa tu chumbani kwangu napanga nguo zangu mpya ambazo nilikuwa nimeletewa. Akaingia madamu akiwa na furaha sana siku ile. Nilimsalimia kwa heshima zote, akaniitikia na kisha kunisogelea. Akanishika shavu na kisha kuzungumza. Kweli wewe ni mzuri na umeanza kupendeza sana sasa hivi. Sasa unatakiwa kuanza kazi. Nilitabasamu tu kinafiki kwa sababu taarifa zile nilikuwa nazijua kutoka miezi kadhaa iliyopita mara baada ya Zuhura kuniambia. Kwa hivyo niliona kwamba ilikuwa kawaida tu. Sawa madam, vizuri. Basi jiandae, kesho kuna mteja anakuja kwa ajili yako hapa. Nilimwangalia sana akiwa na tabasamu na kuondoka. Nilimaliza kazi zangu na kisha kuelekea kwenye bustani ambayo haikuwa na kamera. Nilikaa na kisha dada Zuhura akaja na kuniuliza, kuliko na mbona umekaa peke yako huku? Badala ya kumjibu nilianza kulia. Dada Zuhura alishtuka sana akataka kujua nilikuwa na shida gani. Madamu ameniambia kwamba kesho naanza kazi rasmi. Kuna mteja anakuja kwa ajili yangu mimi. Dada Zuhura alishtuka sana. Alikuwa ananionea huruma sana kusema ukweli. Nimekuja kwanza, subiri nijaribu kufanya kitu hapa ili usije ukaharibiwa maisha yako mdogo wangu. Dada Zuhura akampigia simu mtu ambaye sikumjua alikuwa ni nani na sikujua kabisa alizungumza kitu gani. Lakini mara baada ya kumaliza maongezi Dada Zuhura akasema tu yes. Akiwa na furaha sana nilibaki nikiwa namtazama. Basi akanipatia mchongo mzima. Nilifurahia sana huku nikiwa naomba mchongo wetu ufanikiwe. Saa 1 jioni alikuja mwanaume. Alikuwa na gari lake la kifahari tu. Muonekano wake ulionyesha kwamba alikuwa na pesa kweli kweli. Alipokelewa na madamu, alisalimiana na kisha madamu alimuuliza, vipi, unahitaji chombo sio? Ndio. Nataka chombo leo kizuri zaidi. Hata kama kipo kipya kabisa basi nipatie. Leo umtake tena Zuhura? Kwa nini nikibadilisha kuna shida gani jamani? Basi hamna tatizo. Na tena kuna chombo kipya lakini bei yake ni mara mbili ya Zuhura. Nipatie tu, mimi nataka kuenjoy bwana. Zuhura, njoo haraka hapa. Basi Zuhura bila kuchelewa akaitika wito wa madam. Kamwandae Margaret alafu mlete chumbani kule juu zaidi kule. Leo Mr. Kanoti haja kufuata wewe. Sawa madam. Madam aliondoka na Mr. Kanoti. Zuhura kaja chumbani kwangu na kuniandaa. Alinipatia ishara ambayo tulikubaliana. Ndipo niligundua kwamba dili ndio lilikuwa linaenda kuanza. Zuhura kanipeleka mpaka chumba alichokuwepo Mr. Kanoti. Tulikutana na madam mlangoni. Nitampeleka mimi mwenyewe, wewe kaendelee tu na kazi zako. Zuhura kaondoka na kuniacha mimi pamoja na madam. Nimeshachukua pesa za watu mimi tayari. Kafanye kazi inayoeleweka sawa? Sawa. Mlango ulifunguliwa na kisha mimi na madam tuliingia. Nilikutana macho kwa macho na Mr. Kanoti. Nilishtuka sana na kurudi nyuma ya madam na nilimkumbatia kwa nguvu madam huku nikiwa nalia mara baada ya kumwona Mr. Kanoti. Je, Mr. Kanoti ni nani kwa Margaret? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapito Yangu. Mimi naitwa Felix Mwenda na mtunzi anaitwa Patricia Anthony.